Shalom, shalomu mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Niko katika mlima wa maombi. Hapa tunapaita Karmeli,
What a friend we have in Jesus,
na ni mlima ambao uko pembezoni kidogo mwa mji wa Makanya, na huu ndio mji wa Makanya kama unavyoona,
our sins and griefs to bear. What a privilege to carry
ambapo Mungu ametupa mji huu kwa ajili ya kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu.
everything to God in prayer.
Tunajua kabisa kwamba kila mahali ambapo Mungu ameweka watu, basi hakuacha kuweka na watumishi wake ambao wanawabeba hao watu.
Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear.
Hapa kuna watu wa dini nyingi na kuna wapagani,
All because we do not carry everything to God in prayer.
lakini kama Biblia inavyosema katika Yeremia sura ya 5 mstari wa 1 kwamba pigeni mbio mkatafute katika mji muone kama mtaona mtu mmoja atafutaye kwa haki ili apate kuuponya mji.
Every trials and temptation,
Kwa hiyo
is there trouble anywhere?
miji kama hii inahitaji watu ambao wanasimama mahali palipobomoka, kwa sababu maovu mengi yanafanyika, dhambi nyingi zinafanyika,
We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer.
lakini Mungu anataka pawepo na mtu ambaye anasimama awe kama kipatanishi kati ya hawa watu na Mungu.
Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share?
Kuna wakati Musa aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Njiani wale watu wakafanya dhambi. Mungu akasema nataka niwafute wote ili nianzishe kizazi kipya.
Jesus knows our every weakness.
Musa akamwambia,
Take it to the Lord in prayer.
usipowasamehe watu hawa hata jina langu usiliandike kwenye kitabu cha uzima. Mungu akaghairi yale maombi, akaghairi yale maangamizi aliyokuwa anataka kuyafanya kwa ajili ya Musa.
Take it to the Lord in prayer.
Kwa hiyo miji kama hii watu wanaweza wakaishi wakafanya wanachokitaka, lakini kumbe kuna watu ambao wanataabika usiku na mchana, wanaacha shughuli zao, wanakaa porini kama hivi kwa ajili ya kumwombea mlevi, mzinzi, kahaba, mchawi ambaye yuko katika maeneo haya ili kwamba aweze kuokoka. Na nipende kusema tu kwamba wewe ambaye unatazama klipu hii, usidharau watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu sio wanasiasa, wanajitabisha kwa ajili yako. Wanatabika kwa wewe unalala lakini wao hawalali. Wewe unakula lakini wao hawali. Wanaishi kwa ajili ya kukuombea. Kwa hiyo usiache, usitukane wala usidharau watumishi wa Mungu, wala usipigane na watumishi wa Mungu. Mungu akubariki, Mungu aendelee kukutunza na kuombea. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.